Mabibi na mabwana, jambo. Tunashukuru ya kuwa tunajua mko wengi sana kuweza kutufata, na tunashukuru wale wote ambao wanatufata kwa lugha ya Kiswahili. Tunataka kuwapatia habari njema, ni ya kwamba leo tumeenda kuona ya kwamba tumefikia 100,100 ya views ya mavideo zetu ambayo ina miezi miwili. Ni kazi kubwa, tunawashukuru sana kwa kuwa mnatusapoti kabisa, na tunawahitaji kuendelea kutusapoti na kufuatilia hiki kipindi cha Les Analyses de Simon Kazungu. Mabibi na mabwana, leo tunataka kuzungumzia kitu ambao wanaita Genocost. Hii ni mambo ya Kifaransa, wa baba wa mama ambao wanasema Kiswahili hawaelewe mara nyingi wakati wanasema Genocost ni kitu gani. Genocost ni katika lugha ya Kifaransa ni ya kwamba wakuu wa serikali wa Kongo kupitia maorganisation non gouvernementale ama vitongoji vya wale ambao wanatumika wa mashirika ya kiraia wameona ya kwamba Kongo watu wanaendelea kufariki. Alafu tangu mwaka 2023 wamefikiri ya kwamba ingeliwezekana kuweza kutia memorial ama mambo ya ukumbusho, watu waweze kukumbuka mambo ya mauaji ambayo yananyonga nchi yetu ya Kongo, hasa hasa Eastern ya Kongo, ndani ya Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, watu wanafariki na haiombe wanafariki kiolela pasipo kujua ya kwamba pale nyuma kutakuwa malipizi kwa wale ambao wanaua watu. Ndio inaacha leo tarehe 2 mwezi wa 8, tarehe 2 ya mwezi wa 8 tangu mwaka 2023 watu sherti waweze kukumbuka watu ambao wanauawa pasipo hatia yoyote na wanauawa juu ya vita. Kwa nini inaomba watu kuweza kushiriki na kuweza kukumbuka hii mambo ya ukumbusho? Kwa nini? Kwa sababu kuna vita. Vita zimeua wandugu, wadada, wandugu na watu wengi. Wengine katika nchi ya kwetu ya Kongo walikuwa wanawaza wakati huku ndani ya Nord Kivu, South Kivu, Ituri, watu wanasema ya kwamba wanauawa, watu walikuwa wanasema ni wao kwa wao tu, hawapendani tu hawa watu. Lakini nyuma kupitia hii government ya Rais Tshisekedi imeenda kuonesha wazi ya kwamba hii swali si swali tu ya watu fulani fulani ama watu wa East ya Kongo, ni swali ambayo inaelekea nchi yote ya Kongo. Mabibi na mabwana, mtaweza kujua ya kwamba tangu miaka 1900, 1990 watu wamefariki wengi. Kisha vita ya Rwanda kule nako watu walifariki wengi, japokuwa anasema genocide huku Rwanda, huku kwetu Kongo hii vita ilikuwa kama vile inaambukiza East ya Kongo na inaleta madhara mengi. Hawa watu ambao walikuja kama vile marefugees wakaleta silaha, hizi silaha zikaanza kuua watu, na wale ambao waliwafuatilia nao katika AFDL wakaanza kuua pia Wakongomani, na haya mambo yanaendelea hadi leo. Wengine nao kwa kipande ya teritwari ya Beni na kushuka ngambo ya Ituri, kuna fenomena ambayo tulikuwa tunaita Nalu ama ADF, hii nayo imeua watu. Lakini hii maneno yote mbili ni vita zimeanzishwa nje, watu wameanzisha, watu ambao sio Wakongomani wanaingia katika nchi ya Kongo, wanaambukiza mambo ya Kongo na hali inakuwa ya kutatanisha, na watu wameuawa mamilioni na mamilioni ya watu. Hivi sasa government ya kwetu ilisema, je, tutaendelea kunyamazia haya maneno? Je, si tutasahau ndugu zetu, baba zetu, wadada wetu ambao wamefariki katika hii vita? Sherti tukuwe na hii siku ambayo tunaita ya Genocost ambayo itakuwa inasherehekewa kila siku 2 tarehe mwezi wa 8 kwa kila mwaka, na tangu 2023 wameanza kusherehekea hii kitu ili tuweze kukumbuka. Mnajua katika nchi ya Rwanda, mimi nimefika kwa musee ya genocide, wao wameweka mifupa, lakini sisi kama vile Bantu na mila za kwetu kuweka mifupa sio kitu cha lazima, lakini kuweza kuzika watu, kuzikwa na honor ama na heshima, Ni kitu kia lazima sana. Tulisema sasa, ijapokuwa kuna watu wengi ambao hawawezi kuwezekana wazikwe, wengine wanapotea katika mashamba, walimuia kule, na munaenda kuona ya kwamba mulishaka kosa mtu. Ninamkumbuka kwa hii wakati hata Dr. Mukongoma ambao aliweza wengine wametolewa tu, wamechukuliwa, anaenda miaka na miaka, hamtajua aliendaka wapi, lakini mnaweza kufanya kilio, hamjui kilio mtafanya siku gani, alikufa wapi, alizikwa wapi. Inakuwa shock kubwa sana katika population yetu ya Kongo, na hatuwezi kusahau haya mambo, hatuwezi kuyasahau, sababu kama tunasahau kule nyuma, watoto wa kwetu, wajukuu wetu hawataweza kujua ya kwamba population ya kwetu iliteseka na kuweza kuuawa, na sherti wachukue mipango hivi hii mambo isiweze kutendeka tena. Na suluhisho ili hii mambo isiweze kutendeka tena, sherti tuweze kufanya masite ama mafazi fulani fulani ambao tunazitia za ukumbusho. Wakati niliweza kuwa député provincial ya Nord Kivu, tulisema hapa Beni ya kwamba wale ambao wanafariki kwa hii ngambo za Beni tungiwatilia memorial ama symbol ama monument ya ukumbusho pale ambako waliweza kumuua General Mamadou. Hapo tungeliweza kufanya monument, hata tunajenga vizuri, kuweza kuweka picha ya wale watu walifariki, kuweza kuweka identity zao ama walikuwa wanani, na kuweza kuweka hata namna gani waliweza kufariki. Hii maneno inaweza kusaidia nyuma watu wasikuwa wanasema, mnasema watu walikufa, mbona hatujui walikufa namna gani, walikuwa watu ngapi? Sherti tuweze kufanya hili. Tunashukuru sana government yetu ya kwamba pale Goma wameweka hii cimetière ya Genocost, na mnajua ya kwamba wakati walizika zaidi ya watu 200, watu ni wengi sana wanafariki kila siku, wa kupigwa na mabomu, wa kuweza kuharibishwa kabisa, maiti inaharibika na hamuwezi weza hata namna ya kuizika. Sherti haya maneno yaweze kukua na fazi ambayo yanaandikwa, na mnajua ya kwamba wakati walizika zaidi ya watu 200, watu ni wengi sana wanafariki kila siku, wa kupigwa na mabomu, wa kuweza kuharibishwa kabisa, maiti inaharibika na hamuwezi weza hata namna ya kuizika. Sherti haya maneno yaweze kukua na fazi ambayo yanaandikwa na kutelewa hata na mapicha ziweze kuonekana ndani ya historia, wale watu ambayo waliweza kutenda hivi vitendo wajue ya kwamba wataadhibiwa tu vikali. Kama tunasema mambo ya Genocost, ni kusema tusiweze kusahau madhara na mabaya yote ambayo raia katika nchi ya Kongo, hasa kwa mashariki ya Kongo, tumeweza kuipata. Tumewaeleza ya kwamba tangu miaka 1980 kuna pia haya madhara ambayo imekuwa kutokea ADF NALU ambao tulikuwa tunawaita wanalu mbele, wameua watu wengi na wengine wamepotea pande za juu huko ngambo ya Goma, Bukavu. Tunajua ya kwamba tangu vita ya Rwanda ya mwaka 1994 wa FAR, ex-FAR waliingia katika Kongo na Interahamwe wakaingia na silaha za kwao, na alafu AFDL ilikuja ikiwafuatilia population ilifariki wakiweza kuiconfondre na wale wa rebel. Hata hao wa rebel nao wameua watu, na hii madhara tangu hizo siku za mbele, sherti tuweze kupata namna ya kuweza kuandika juu ya haya madhara, namna ya kuweza kuandika namna gani hao watu waliweza kufariki, kuweka picha zao, ili nyuma watu wasikuwa wanasema hawa watu walikufa siku gani na itakuwa namna gani. Nyuma tunapenda kujulisha ya kwamba kwa nini tunaweza kucelebrate Genocost ni kwa sababu tunajua nyuma ya kwamba hawa watu ambao wameua watu, wametenda hivi vitendo, sherti waweze kujua ya kwamba watahukumiwa mahakama. Tunahitaji justice ya kweli ama maneno ya kuweza kuhukumu hawa watu iweze kuonekana kweli kweli. Kuna watu ambao wanajulikana wazi, mnajua phenomenon kama vile ADF, kama vile tunachukua hali ambayo imepitika hapa Komanda, Imeisha juma moja, hautaweza kujua ni nani kabisa mwenye aliweza kuua watu, lakini tunaweza kujua wanani walikuwa wanahusika ndani ya hii mambo na wanaweza kushikwa. Namna gani watu wanaweza kuuawa karibu saa 3 mzima watu kwa wanaua watu, na unasikia askari fulani walikuwa pale pembeni hawakuweza kufanya kazi ambao waliweza kuifanya. Tunajua ya kwamba sherti kunaweza kuwa complicité ama kunakuwa faiblesse tu notoire, hawa watu sherti waingie kwenye mahakama. Kuna ingine side ambao tunajua watu ambao wanaua watakuambia ni mtu fulani iko rebel, aliingia, alianza RCD, alianza AFDL. Kuna watu wengine wamefanya hii marebelio na kuwa kama vile kazi. Mtu alianza RCD, alianza AFDL, anageuka RCD, anakuwa CNDP, anakuwa M23 1, M23 2. Watu wanaifanya kama vile kazi, ni sababu hawajaweza kupata malipizi ambayo inayowastahili. Wengine wamefungwa kwenye CPI ngambo za Ituri, wamebebwa Ulaya, wametiliwa mahakamani, lakini unaona ya kwamba inaonekana haya malipizi haikuweza kuwafaidia kitu, wanarudia tena ndani ya mambo ya vita. Tujue ya kwamba Genocost ni kusema tunakumbuka, haishie pale, lakini sherti government ya kwetu ikazane ya kwamba hawa watu ambao wametenda hivi vitendo wajue ya kwamba pale nyuma wanapashwa kuhukumiwa vikali. Mabibi na mabwana, tunawashukuru ya kwamba mko wengi na tulipenda tuwaelezee ya kwamba communique nyingine ni mwezi mzima sasa, nyumba yangu zaidi ya mwezi nyumba yangu ingali iko tu occupée na mtu wa M23, nakamata nyumba, nachukua vitu yote, inakuwa kama vile ni ya kwake. Sio mimi peke yangu tu ndio nasema, manyumba ya watu wengi imechukuliwa. Lakini ulizo moja ninajiuliza, hao watu wanasema wako Wakongomani. Sasa kama wako Wakongomani, si wangekuwa na manyumba? Na wanasema wako na movement yenye inaweza kugomboa inji. Sasa utagomboa inji, hauna kempe, hauna fazi ya kulala, uchukue tu nyumba ya watu. Alafu haya maneno wajue ya kwamba justice iko. Unaweza kuwa na risasi, sisi tuna kalamu. Kalamu inashinda risasi kwa nguvu. Sherti justice itaweza kupigana na kuweza kuwahukumu. Ingine kitu ni ya kwamba si mimi peke yangu, watu wengi wamepoteza vitu, magari, mpaka leo watu wangali wanachukuliwa vitu mbalimbali, wajue ya kwamba wataweza kuhukumiwa. Na hii ndiyo maneno Genocost, hii mambo ya swala ya Genocost itaweza kutumika juu yake ili justice ama justice iweze kutolewa. Tunataka kuwajulisha ya kwamba inaonekana tungali tunakumbuka tu, sababu historia haiwezi kuzimika, lakini hatutaendelea kukumbuka tu, wengine mpaka sai wangali wanafariki. Sherti government iweze kuchukua majukumu ya kwake kuweza kupana security kwa raia. Haiwezekani watu kuweza kufariki pale ambako askari wa kwetu wangeliweza kupiganisha, pale ambako government ya kwetu inaweza kuweka nguvu ili uweze kuprotéger population ya kwake. Tunawashukuru sana mabibi na mabwana, na tunawaambia ya kwamba sherti muendelee kutufata na muendelee kulike hizi video zetu. Kwa Kifaransa mnaweza kutufata kwenye www.agoragrandlac.net, na wengine kwa Swahili mnaweza kutufata kwenye Agora, kwenye Kuna Nini News. Tunawashukuru sana na tunasema kwa siku ijayo, Mungu awabariki.